Mlijitoa kweli kwa hali na mali, hamkujibakiza kumtangaza yule aliyetuchagua tumtumikie, lakini kuwapenda waumini tuliokabidhiwa katika sehemu zetu za utume. Mapadre wapendwa wote wa jimbo na mashirika, niwaombe tuzidi kuwasaidia waumini hawa ambao wanahitaji msaada wetu. Daima tusichoke kumtumikia Mungu na hawa watu wake. Niwatakie afya njema katika hilo, na naamini kwamba kila mmoja atatimiza wajibu wake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu apate sifa. Kwenu wapendwa watawa wa kike na wa kiume, mashirika ya kike 9 na mashirika ya kiume 6, na asanteni sana pia kwa sala na maombezi. Asanteni kwa utume mnaofanya jimboni Tanga. Tena asanteni sana kwa ushirikiano wenu. Mungu azidi kutujalia siha, tuzidi kulitangaza neno lake. Waamini wapendwa, na kwa wingi wenu napenda kuwashukuru sana kwa yote, utulivu wenu, sala zenu, matoleo yenu na utayari wenu wa kuliwinda na kulisaidia kanisa. Asanteni sana viongozi wote wa halmashauri ya walei jimboni na maparokiani. Tuzidi kuombeana na kuliombea jimbo letu. Tuliombee pia kanisa letu la Tanzania. Kwenu viongozi wa serikali na vyama vya siasa, nitoe shukrani kwenu kwa kuwa nasi bega kwa bega tangu alipotutoka Baba Mpanzi hadi sasa. Tuzidi kushirikiana kwa manufaa ya mkoa wetu na amani ya taifa letu kwa ujumla. Kwa viongozi wa dini, asanteni sana kwa ushirikiano wa maisha ya kindugu. Tuzidi kuwaongoza watu wetu ili watambue umuhimu wa kuishi kwa maadili na waweze kuzidi kuona thamani ya utu. Tuzidi kuiombea nchi yetu upendo, amani na umoja. Kwenu nyote mliofanikisha shughuli hii ya leo, tangu maandalizi hadi kufikia leo, neno upendo, amani, umoja. Upendo unaanza ndani mwa mtu, unazaa, unakuwa, unaleta, unaenda kwenye jumuiya, tuseme familia, baadaye jumuiya, hatimaye unazaa kigango na parokia na hata jimbo na majimbo, na hivi tuna kanisa. Kumbe upendo, amani na umoja vinaanzia kwetu sisi, ndani mwetu kabisa. Yesu amesema tupendane. Amesema hapa pia Waziri Mkuu, upendo huvumilia, upendo hauhesabu mabaya, upendo hautakabari. Ndugu zangu, kama hatuna upendo ni bure kabisa. Basi tukiwa na upendo kutakuwa na amani, na hivyo kutakuwa na umoja, na kanisa letu limejengeka katika upendo, amani na umoja, maneno niliyochagua ili yatujenge kwa wakati huu nilipokabidhiwa na mababa kuwa nanyi kama askofu wenu. Nikiwatakia kila jema, naomba niishie hapo. Tumsifu Yesu Kristo.
Majina naitwa Berta Martin Ngonyani. Najisikia furaha kubwa mno. Ni jambo ambalo tulikuwa tunaitegemea muda mrefu ili tupate askofu, maana tulikuwa hatuna askofu zaidi ya miaka 2, na tulikuwa tunaomba kwa Mungu kila Jumapili ili tupate askofu. Kufikia leo hii tumempata huyo askofu, tunajisikia furaha kubwa mno. Mungu ametusaidia na tumepata askofu mwema. Huyu nina imani moja kwa moja atasaidia kwa nguvu kabisa kuchochea imani ili kila mtu abaki kwenye imani yake, na atatetea amani ya Tanzania ili idumu, isije ikamomonyoka kama wenzetu wa nchi za nje ambazo tunaangalia wenzetu mateso nao yapata, wanapigana vita, wanakimbia miji yao, wanahama. Lakini sisi tunashukuru kupitia taasisi za madini, tunashukuru sana, amani ipo inatawala, na kwa uwezo wa Mungu itaendelea kutawala.
Jina naitwa Viviano Emili Shirima, na shughuli ya leo kwa kweli imeenda vizuri, tumefurahi. Hatukutegemea tungepata padre ambaye angekuwa askofu na awe ametokea jimbo hili. Basi lakini kwa maombi tuliyokuwa nayo kwa muda wa miaka 2, Mwenyezi Mungu ametujalia Tumepata askofu, tena askofu mzawa, na ambaye kwa kweli alikuwa kama kiongozi wa jimbo na alikuwa anafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo kwa utendaji wake wa kazi, nafikiri Mwenyezi Mungu amemtunukia tuzo hii ya yeye kuweza kuwa askofu wa jimbo. Kwa kweli kiimani yuko vizuri sana, na wengi waumini wa kanisa hili tumekuwa naye karibu, na amekuwa akiwatetea watu wengi kiimani, akiwaamsha.
Frateri Andrew Celestino wa Jimbo Katoliki la Tanga atachochea miito kwa kuimarisha mafundisho yake ya kibaba kwa vijana na hasa kuchochea miito mitakatifu ndani ya kanisa, kwani tukiamini kupitia familia takatifu ndipo atakapozaliwa miito mitakatifu kama ya upadri na utawa, na ataweza pia kuimarika kiimani na kuwaonyesha vijana wa sasa kwamba kuna haja gani ya kuwa na mito ndani ya kanisa Katoliki. Leo tunafurahi sana kwa sababu tumepata askofu mpya, askofu wa jimbo letu la Tanga, ambaye kwa kiasi kikubwa atakuwa ni baraka kwetu na neema, kwa sababu miito ndani ya jimbo letu itazidi kuimarika, kwani amekuwa ni baba mwema na baba mwenye mapendo kwa watu wote wa familia wa jimbo la Tanga. Tunashukuru sana Mwenyezi Mungu, kwani hakika leo ametekeleza ile haja ya waamini wa Katoliki jimbo la Tanga kwa kutupatia askofu wa jimbo letu la Tanga, Askofu Thomas Kiangio. Asanteni sana na Mungu atubariki sote.